Kila mtu ashike bendera kwanza. Manake toba utakayoifanya sasa hivi itaenda moja kwa moja mpaka kwenye taifa letu.
Yes.
Kwa nini wanasiasa wanakimbilia waganga? Kwa nini wasikimbilie kwetu walokole? Kwa nini hawakimbilii kwetu walokole tukawaombea? Kuna vitu tumevipunguza wenyewe. Lazima jina la Yesu, watu wakikuona wamkiri Yesu, matendo yako yamkiri Yesu. Kila goti lipigwe, wakikuona watu wapige goti waseme Yesu ni Bwana. Andiko linasema every knee will bow, every tongue will confess that Jesus is Lord. Kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana na kila goti litapiga. Tufanye hivyo kwa matendo. Tusiseme tu tunataka kuomboleza wakati tumejaa maumivu. Tumejaa maumivu ndani yetu. Leo hatuna nguvu tena za kufanya maombi, taifa likatikisika. Mauti imepanda na wengine wametumika kama madaraja, tena ni walokole.
Yes, yes, yes.
Hatujasimama kwenye nafasi zetu.
Yes, yes.
Mungu tuliye naye ni mkuu.
Yes.
Biblia inasema dhambi zetu zitakapokuwa nyekundu kama damu, Bwana ana uwezo wa kuzisafisha zikawa nyeupe kama theluji.
Yes. Yes.
Leo tumekuwa watu wa kujipendekeza kwa wanasiasa.
Yes. Yes.
Unamuogopa mwanasiasa.
Yes.
1, 2, yes.
Yes.
Ila umuogopi Mungu.
Yes.
Yesu lazima wamkiri kwenye matendo yetu.
Yes.
Yes. Yes.
Yu Bwana.
Yes. Yes.
Yu Bwana.
Yes. Yes.
Amefufuka kifoni, yu Bwana. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Asifiwe.
Asifiwe.
Yesu
asifiwe.
Nani amefufuka kifoni, yu Bwana. Hey! Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye. Hold on, hold on. Sikia, sikia. Huu wimbo tunavyosema na kila ulimi ukiri Yesu ni Bwana.
Yes.
Tafsiri ya neno Yesu ni ushindi.
Yes.
Yesu maana yake ni mamlaka. Yesu maana yake ni uweza. Yesu maana yake ni nguvu.
Yes.
Ya kwamba watu wakiri Mungu wetu ana uwezo wa kubadilisha Tanzania ikawa mpya. Watu wakiri kwamba Mungu wetu ana uwezo wa kuondoa wasagaji na roho ya ushoga isiendelee kutafuna uzao wetu. Tafsiri yake watu wakiri kwamba Yesu wetu ameweza kufanya mabinti sasa hivi wanathamini ndoa. Watu wakatae kuitwa single mothers, wakatae. Watu wakikuona waseme kweli Yesu ni Bwana. Mama fulani amebadilika. Mama fulani amekuwa na tabia njema. Kila goti lipigwe likiri Yesu ni Bwana kutokana na mabadiliko kwenye maisha yako. Mwasema Yesu. Yesu. Nyosha mkono hivi, shika bendera, shika bendera, sema Yesu.
Yesu.
Paza sauti, sema Yesu.
Yesu.
Niko mbele zako.
Niko mbele zako.
Nirehemu Mungu.
Nirehemu Mungu.
Nirehemu Mungu.
Nirehemu Mungu.
Ulinipa wokovu.
Ulinipa wokovu.
Nifanyike nuru kwenye taifa langu.
Nifanyike nuru kwenye taifa.
Ulinipa wokovu.
Ulinipa wokovu.
Nifanyike amani na na upendo kwenye taifa langu.
Nifanyike amani na upendo kwenye taifa langu.
Ulinipa wokovu.
Ulinipa wokovu.
Nifanyike nuru kwenye taifa langu.
Nifanyike nuru kwenye taifa langu.
Nifanyike nuru kwenye kanisa langu.
Nifanyike nuru kwenye kanisa langu.
Ili watu wakinitazama mimi, waone Tanzania iko salama.
Ili watu wakinitazama Waone Tanzania iko salama.
Watu wakinitazama mimi, waone Tanzania ina watu wema.
Watu wakinitazama Waone Tanzania ina watu wema.
Watu wakinitazama mimi, waone Tanzania ina mamlaka ya watu wa Yesu.
Watu wakinitazama Waone Tanzania ina mamlaka ya watu wa Yesu.
Nirehemu Mungu.
Nirehemu Mungu.
Nimeanguka.
Nimeanguka.
Nimerudi nyuma.
Nimerudi nyuma.
Niliacha kweli yako.
Niliacha kweli yako.
Nilifumbia ya kweli Bwana.
Nilifumbia ya kweli Bwana.
Nilipotakiwa kukemea sikukemea.
Nilipotakiwa kukemea sikukemea.
Nilipotakiwa kuombea sikuombea.
Nilipotakiwa kuombea sikuombea.
Nilipotakiwa kuwa mfano mzuri nikawa mfano mbaya.
Nilipotakiwa kuwa mfano mzuri Nikawa mfano mbaya.
Nirehemu Mungu.
Nirehemu Mungu.
Kuanzia yote ndani ya familia yangu, ndani ya ndoa yangu, ndani ya ndoa yangu, kwa watoto wangu, Nirehemu Mungu.
Kuanzia yote ndani ya familia ndani ya ndoa yangu, ndani ya ndoa kwa watoto wangu. Nirehemu Mungu.
Nirehemu Mungu.
Nirehemu Mungu.
Nirehemu Mungu.
Nirehemu Mungu.
Nilisababisha kilio ndani yangu, kwa watoto wangu, kwa mume wangu, kwa kanisa, kwa kanisa, kwa taifa, kwa kutosimama kwenye zamu yangu, Yesu, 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 shuka, nirehemu, nisafishe, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, safisha moyo wangu, safisha matendo yangu, safisha kunena kwangu, safisha kutenda kwangu.
Nilisababisha kilio ndani yangu, kwa watoto wangu, kwa mume wangu, kwa kanisa, kwa kanisa, kwa taifa, kwa kutosimama kwenye zamu yangu. Yesu, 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 shuka, nirehemu, nisafishe, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, safisha moyo wangu, safisha matendo yangu, safisha kunena kwangu, safisha kutenda.
Yesu, Yesu, nisamehe, nirehemu, Yesu, Yesu, nirehemu, nisamehe, nisamehe, nitakase, nipe nguvu mpya, nipe kibali upya, nipe kibali upya.
Yesu, Yesu, nisamehe, nirehemu. Yesu, Yesu, nirehemu, nisamehe, nisamehe, nitakase, nipe nguvu mpya, kibali upya, kibali upya.
Maombi yangu yapokelewe na yajibiwe.
Maombi yangu yajibiwe.
Maombi yangu yapokelewe na yajibiwe.
Maombi yangu yapokelewe na yajibiwe.
Matendo yangu yawavute wengi kwako Yesu, kwako Yesu, Shika bendera hivi, shika bendera hivi, sema kwa mamlaka ya jina la Yesu,
Matendo yangu yawavute wengi kwako Yesu, kwako Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu,
kwa mamlaka ya jina la Yesu,
kwa mamlaka ya jina la Yesu,
kama nilivyoshika bendera hii,
kama nilivyoshika bendera hii, ninaishika Tanzania.
ninaishika Tanzania. Kwa mamlaka ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaishika Tanzania, ninaishika Tanzania, Katika familia yangu, katika taifa langu, hakuna mashoga tena, hakuna walawiti tena, hakuna wasagaji tena, hakuna wabagaji tena, Kwa jina la Yesu, kama nilivyoishika Tanzania, kama nilivyoishika Tanzania, ninashika viongozi ambao ni mafisadi, ambao wameshindwa kusimamia kweli yako.
Kwa mamlaka ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaishika Tanzania, ninaishika Tanzania. Katika familia yangu, katika taifa langu, hakuna mashoga tena, hakuna walawiti tena, hakuna wasagaji tena, hakuna wabagaji tena. Kwa jina la Yesu, kama nilivyoishika Tanzania, kama nilivyoishika Tanzania, ninashika viongozi ambao ni mafisadi, ambao wameshindwa
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninashika nafasi zao, ninazibadilisha, ninazibadilisha, zitawaliwe na wewe Mungu, zitawaliwe na wewe Mungu, zitawaliwe na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, 2025, kama nilivyoshika bendera, tunahitaji viongozi wenye hofu ya Mungu, wenye hofu ya Mungu, wenye hofu ya Mungu, wenye hofu ya Mungu, wenye uchungu na uzao wetu, wenye uchungu na uzao wetu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninashika nafasi zao, ninazibadilisha, ninazibadilisha, zitawaliwe na wewe Mungu, zitawaliwe na wewe Mungu, zitawaliwe na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. 2025, kama nilivyoshika bendera, tunahitaji viongozi wenye hofu ya Mungu, wenye hofu ya Mungu, wenye hofu ya Mungu, wenye hofu ya Mungu, wenye uchungu na uzao wetu, wenye uchungu na uzao wetu.
Tunahitaji wabunge wenye uchungu na uzao wetu, wenye uchungu na uzao wetu, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka uliyotupa ya kukanyaga nyoka na nge, tunaenda kinyume na wamiliki wa taasisi walizosambaza ushoga, walizosambaza ulawiti, walizosambaza usagaji kwa watoto wetu, kwa vijana wetu, kwa vijana wetu, kwa jina la Yesu, tunakanyaga uchumi wao, Tunakanyaga viburi vyao.
Tunahitaji wabunge wenye uchungu na uzao wetu, wenye uchungu na uzao wetu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka uliyotupa ya kukanyaga nyoka nge, tunaenda kinyume na wamiliki wa taasisi walizosambaza ushoga, walizosambaza ulawiti, walizosambaza usagaji kwa watoto wetu, kwa vijana wetu, kwa vijana wetu, kwa jina la Yesu, tunakanyaga Tunakanyaga viburi vyao.
Tunaangusha ngome zao.
Tunaangusha ngome zao.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Mamlaka ya jina la Yesu.
Hawatasikika tena.
Hawatasikika tena.
Ardhi iwakatae.
Ardhi iwakatae.
Maji yawakatae.
Maji yawakatae.
Bahari ziwakatae.
Bahari ziwakatae.
Mito iwakatae.
Mito iwakatae.
Maziwa yawakatae.
Maziwa yawakatae.
Hali ya hewa iwakatae.
Hali ya hewa iwakatae.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sikia, sikia, sikia. Tulipata taarifa kwenye uchunguzi tuliofanya kipindi kile. Ripoti ambayo tuliikabidhi kwa waziri mkuu. Kamati yetu ilikabidhi ripoti kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulipata document za siri ambazo zilikuwa zinatolewa mafunzo ya vitendo vya nadharia usiku kwa vijana. Ushoga unafundishwa kama biology, kama history, kama Kiswahili, kama hesabu. Usiku vijana wanaambiwa bao moja 50,000. Wanafungiwa kwenye vyumba. Ni vitu tunavyoongea tulivithibitisha, tuliviona kila kitu. Inakuja taasisi inafundisha watoto ushoga, bao moja 50,000. Kwa mtu anaona hapa nikijitahidi nikipiga mabao matatu kwa mwanaume mwenzangu unapata 150,000. Na hii semina tumeambiwa ni ya mwezi mzima. Wanaitana na wengine wa vyuo. Wanafunzi wa vyuo wameharibika sana nchi nzima. Wamevunjwa vijana kwa ushoga. Kwa mtu anasema mwezi mzima kila siku unapata 150,000, wanawadanganya mwezi mzima. Kwa hiyo wanafanya siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, ya nne. Ikifika wiki wanawaambia tumeahirisha, tutafanya baada ya miezi mitatu. Tayari huoni fedha zao na wewe wameshakuharibu kwa ushoga. Vijana wengi wanalia, wanatamani kurudi kuwa wanaume. Haiwezekani tena. Wengine wanatutafuta wanalia, wanatoa wadudu nyuma. Tanzania hapa tunayo mamlaka ya kumwomba Mungu akagusa watoto wetu, akagusa vijana wetu. Na shetani ni muongo, anaharibu vijana. Vijana ndio wana uwezo wa kubeba mizigo, vijana ndio wana uwezo wa kulima, vijana ndio wana uwezo wa kubeba mizigo kwenye viwanda, wanawaharibu hao hao. Kuna uchunguzi tulifanya miaka mitatu imepita. Kuna mzungu mmoja alikuwa ni Marekani, alikuwa amepanga hoteli za kitalii, tukajua ana mwaka mmoja Tanzania. Tukamfuatilia, alivunja vijana zaidi ya 100. Anawaita kwake, anawekea kileo kwenye juisi, wakinywa, akimaliza anawavunja. Sasa tukatafutwa na vijana baadhi waliovunjwa. Baada ya uchunguzi tukashirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani. Alikamatwa, lakini kuja kufuatilia kumbe amekaa Tanzania miaka 10. Sasa sisi tunajua ana mwaka mmoja, kumbe mtu ana miaka 10. Hivi mnanisikia? Mnanisikia nyiwe mama? Tunahitaji Mungu anataka wanawake jeshi, wanawake waliojazwa na Roho wa Bwana, sio wenye midomo, sio wajuaji, wenye hofu ya Mungu, wenye nguvu za Mungu, ndio wana uwezo wa kubadilisha taifa hili. Acheni kulalamikia serikali, acheni kulaumu serikali, haituhusu. Haituhusu. Tupige magoti. Bwana ana uwezo wa kubadilisha serikali ikawa kama tunavyotaka sisi. Acheni lawama. Hali ni mbaya. Kwenye andiko hapa imesema wanawake wazee wafundishe vijana. Haijasema serikali iwafundishe vijana. Imeandika hapo. Biblia imeandika mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, bali mpumbavu huibomoa. Sisi wanawake tuna uwezo. Tuna uwezo wa kusaidia taifa hili. Tuna uwezo wa kuomba hata kama kuna udhaifu wa namna yoyote kwa viongozi wetu, Bwana akawabadilisha wakakaa kwenye mstari. Tuache kufanana na wanawake wa kwenye mitandao. Umbea, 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 umbea utusaidii. Mungu hataki watu wa mbea. Tusimame tusaidie taifa letu la Tanzania. Maadili yameharibika. Maadili yameharibika. Vijana wanapenda wazee, wazee wanapenda vijana. Leo ni fahari. Ni fahari kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Hilo ni chukizo la uharibifu. Limeingia patakatifu pa Mungu. Ushoga unaua vijana. Hakuna kitu kiliniuma. Mimi ni jasiri ndio.
Tuliona video watoto shuleni wanaingiliana kinyume na maumbile. Mtoto wa form 1 anaingiliwa kinyume na maumbile na mwalimu, mwalimu anarekodi. Alafu hizo video anauza kwa wamiliki wa taasisi, wao wanaenda kuziombea mikopo, wanaenda kuombea ufadhili nje kwamba wamepandikiza ushoga. Tumuite Yesu atusaidie taifa letu la Tanzania. Leo watoto wamekuwa mabasha. Wakati mnasubiri kushtaki wanaume wanaolawiti watoto, watoto leo wanalawitiana wenyewe kwa wenyewe. Mauti imepanda madirishani. Mauti imepanda kwenye taifa letu la Tanzania. Mauti imepanda mpaka kwenye mito, kwenye bahari, kwenye maziwa. Maombi, maombi, maombi yanahitajika. Sauti zetu tukimuita Yesu. Kama aliweza kubadilisha maji yakawa divai, Yesu anaweza kubadilisha maadili machafu yakawa maadili mazuri. Wanawake mko wapi? Wanawake waombolezao. Roho Bwana anauliza mko wapi? Tuomboleze juu ya watoto wetu. Watoto wetu wanasagana. Wanafunzi wa vyuo wameharibika. Wanaingiliana kinyume na maumbile. Wakusaidia ili sio polisi, sio wanajeshi, ni sisi wanajeshi wa mbinguni. Tupige magoti tuombe. Tumuite Mungu aliye hai. Wakichangishana pesa za kufanya party, na sisi tuchangishane pesa tukatoa elimu kwenye vyuo, tukapeleke habari njema kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Tukapeleke habari kwamba ushoga ni chukizo la uharibifu. Tukapeleke habari ya kwamba watu wamrudie Mungu. Twende masokoni, twende mabarabarani, tukahubiri kweli ya Mungu aliye hai. Sikia, usiangalie kwa sababu wewe ni mweupe sana, una hela sana, mrefu, mweusi sana. Jikane nafsi yako. Usione haya. Biblia inasema kila atakayejikana nafsi yake, jikane nafsi yako umfuate Yesu. Kila atakayefikiri anaonea huruma kuangamiza nafsi yake, ni umeangamia. Mungu anataka wamama walio tayari kusaidia taifa letu. Tuomboleze kwenye taifa letu la Tanzania. Bwana alimwambia Kaini, yuko wapi ndugu yako Abel? Akamjibu kwa kiburi, kwani mimi ni mlinzi wake? Akamwambia, damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Mungu alimwambia Kaini, damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Vilio vya watoto kulawitiwa vinalia kutoka katika ardhi ya Tanzania. Kesi za watoto kulawitiwa ni nyingi jamani. Hebu imagine mwanamke ukiwa bikira, siku ya kwanza ukikutana na mwanaume, maumivu ulionayo. Sasa imagine mtoto wa mwaka mmoja miezi, mwaka mmoja miwili, mitatu, minne, mitano, sita, saba, nane, tisa, analawitiwa na mwanaume mkubwa mwenye mabavu yake. Watoto wanakufa kwa maumivu. Yesu tusaidie. Watoto wanalawitiwa, wanakufa kwa maumivu. Yesu aliye hai. Watoto wanalawitiwa mpaka wanachanika. Sehemu ya haja kubwa na ndogo haijulikani ni ipi. Oh. Mauti imetanda. Bwana tuhurumie, tusaidie taifa letu la Tanzania. Nataka niseme na wewe mwanaume, nyie wanaume mnaojifanya ni malijali, mnalawiti watoto wetu. Nyie wanaume mnaojifanya mashababi, mnalawiti watoto, mnabaka watoto. Nasema Roho ya Bwana yuko anawashughulikia. Muda umefika wa kulia na kusaga meno. Muda umefika wanaume wote mnaolawiti watoto Tanzania. Muda umefika wa kulia na kusaga meno. Mtalia na kusaga meno. Mtalia na kusaga meno. Mtasaga meno na Bwana atasikia kilio chenu, na Mungu atasikia maombi yenu, Na Bwana hataona machozi yenu. Endeleeni kulawiti watoto. Endeleeni kusambaza ushoga na usagaji. Siku inakuja, sema Roho wa Bwana. Roho wa Bwana anayeambia makanisa, siku inakuja, sikia, siku inakuja mtalia na kuomboleza. Bwana hatasikia, hatasikia machozi yenu, hatasikia sauti zenu. Yesu tusaidie. Yesu, Yesu tunaomboleza. Unaomboleza umeshika kiuno. Galagala, piga magoti. Piga magoti. Ukishindwa kaa chini. Kaa chini, muite Yesu. Yesu tusaidie. Yesu gusa taifa letu la Tanzania. Yesu gusa watoto wetu. Vilio vimefika madirishani vya watoto wanaolawitiwa. Nyinyi wanaume endeleeni kulawiti watoto. Siku inakuja mtalia na kusaga meno. Mtalia na kusaga meno. Roho Bwana anasema siku inakuja vyakula vitawakataa, maji yatawakataa, hali ya hewa itawakataa, barabara zitawakataa, ardhi zitawakataa. Mtalima lakini hamtavuna. Mtalia kwa uchungu usiokuwa na mfano. Sema Yesu.
Yesu.
Sema Yesu.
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 Kama Roho Mtakatifu alivyoshuka siku ya Pentekoste, ashuke sasa, atujaze nguvu, atujaze nguvu, na ujasiri, wa kukemea maovu kwenye taifa letu, wa kuombea taifa letu, uzao wetu, katika jina la Yesu.
Kama Roho Mtakatifu alivyoshuka siku ya Pentekoste, ashuke sasa, atujaze atujaze na ujasiri wa kukemea maovu kwenye taifa letu, wa kuombea taifa letu, uzao wetu, Katika jina la Yesu.
Yesu gusa watoto wetu. Yesu, ule uchungu wa leba unaosikia mwanamke ukiwa unazaa, unajifungua. Watoto wetu wakilawitiwa wanasikia mara mia ya hivyo. Mtoto wa kiume anageuzwa, analawitiwa na mtu lizima. Yesu tusaidie. Yesu, watoto wanalia. Oh, Yesu tusaidie. Yesu tusaidie. Yesu. Yesu tusaidie. Ponya taifa letu Baba. Ponya taifa letu Baba. Yesu tusaidie. Yesu turehemu. Yesu tuonekanie. Yesu tunakuita. Yesu tunakuita kwa habari ya watoto wetu, kwa habari ya waume zetu, kwa habari ya watoto wetu wa kiume, wadogo zetu wa kiume. Yesu tunakuita. Yesu tunakuita. Yesu tunakuita. Mwambie Bwana, Biblia inasema sikio la Bwana si zito hata lisisikie, wala mkono wake si mfupi hata usiokoe. Lakini maovu yetu yametufarakanisha na Mungu, hata hataki kuona, hata hataki kusikia. Lakini maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili ule sura ya 7, watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, nami nitasikia maombi yao kutoka juu na nitaiponya nchi yao. Sema Bwana ponya nchi yetu.
Bwana ponya nchi yetu.
Bwana ponya nchi yetu.
Bwana ponya nchi
Kwa habari ya ulawiti wa watoto.
Kwa habari ya ulawiti wa watoto.
Kwa habari ya ulawiti wa watoto.
Kwa habari ya ulawiti wa Kwa habari ya ushoga.
Kwa habari ya ushoga. Kwa habari ya usagaji.
Kwa habari ya usagaji.
Kwa habari ya ubakaji.
Kwa habari ya ubakaji.
Yesu.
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 Shuka.
Shuka.
Tuokoe.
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 Tusaidie.
Tusaidie.
Yesu.
Yesu.
Tusaidie Bwana.
Tusaidie Bwana.
Yes.
Oh.
Paradamo shalia baba korelele.